Abdalla ni kamanda pekee ambaye huwa anasimama kwa mguu mmoja. Abdalla ana wenzake wawili ambao huwa wanakaa kimya kabisa, hawajulikani kazi yao kubwa ni nini. Abdalla na wenzake wawili huwa wanakaa katika msitu. Msitu wanaokaa Abdalla na wenzake haujulikani unaitwaje kwa jina maarufu. Lakini Abdalla sifa yake kubwa sana ni kupambana vita, naye huwa anatumia risasi pamoja na mabomu ya machozi. Yaani wasihisi kama adui kapita karibu nao, watadili naye perpendicularly. Yaani ukiwakuta Linda wana masiala kabisa. Abdalla na wenzake wamezaliwa tangu pale ambapo Adamu aliumbwa. Abdalla huwa anapambana vita ya nchi kavu na majini bila kuangalia chochote, kwa sababu amebarikiwa kuwa na silaha yake ambaye haijulikani huwa inatoka wapi. Wakati wa vita, Abdalla huwa anapenda sana kujificha katika andaki ambayo inaitwa Halima. Andaki ile huwa inamsaidia sana kutoa risasi, na risasi hizo huwa hazisikiki milindimo wala mingurumo, kwa sababu andaki ile itwayo Halima huwa ina miguno na sauti, yaani imejawa na vinanda. Hivyo huzuia milindimo na sauti za risasi zitokazo kwa Abdalla, na hii humsaidia sana Abdalla katika mashambulizi. Hawaonagi adui zake wakimfuata, naye huwa hashindwi kamwe. Huyu ndiye Abdalla na Halima. Abdalla mwanajeshi na komando pekee. Wakati Abdalla anapambana vita, wale wenzake wawili huwa wanapiga makofi, wanafurahia. Nao wakifurahia na kupiga makofi, Abdalla huwa anaongeza kasi. Lakini wale wenzake wawili wakichoka, Abdalla huwa anamwaga risasi zake kwa spidi kubwa sana, na vita huwa inaishia pale. Najua unajiuliza sana Abdalla ni nani na Halima ni nani, lakini hili ni fumbo la imani ndugu yangu. Ni sawa na mtu akuulize kwamba aliyetengeneza pombe akiwa wa kwanza alikuwa anaitwa nani. Ni swala gumu sana, kwa sababu ajuaye ni Mungu pekee. Abdalla na Halima ni watu ambao wanahitaji kushirikiana katika vita, nao wakishirikiana vizuri huwa wanazalisha matumaini, huwa wanazalisha ushindi. Baada ya Abdalla kupambana vita na kushinda, huwa kuna ishara inajitokeza, huwa inafanana kama uyoga. Uyoga ule ukaa kando kando mwa Halima, na Abdalla huwa anashughulika sana kupalilia ule uyoga, na ule uyoga ukikua chini ya ulinzi wa Halima na Abdalla kama mwanajeshi na nyumba yake pekee ya kujihami, hivyo huo uyoga huleta matumaini ndani yao ya kuwa tayari wameshinda vita, wameiweza dunia. E bwana, ndugu yangu, usisahau kusubscribe. Naitwa Shuzari bin Shuzari, usitoke, bado tunaendelea ndugu yangu. Lakini cha kushangaza, dunia haina siri. Halima na Abdalla walikuja kujulikana bwana, baada tu ya Halima kujitambulisha, akaona hapana bwana, lazima ili swala niliseme kwamba huyu jamaa huwa anajificha huku. Yakatendeka kama yale yaliyotendeka kwa Samsoni na Delila. Hivi unajua Abdalla akishindwa vita huwa anafanyaje? Anamtafuta mkongo, ama anarudi kwa Mungu tu amsaidie kumwongezea ujazo ili apate kuwa na nguvu thabiti za kupambana na vita. Duniani kuna vita nyingi sana ndugu yangu. Asikwambie mtu tunaishi katika vita, sio kwa jirani, ndugu ama rafiki. Yaani Abdalla asimuone mtu. Na mgoja nikuulize swali. Siku moja kulikuwa na mwanamke ambaye kwa bahati mbaya alidondosha kanga yake chini ikadondoka, na yeye ndani alikuwa uchi. Wanaume wote wakageuka na kumtizama, lakini pembeni yao wanaume kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye alisahau kufunga zipu, na yeye jamaa alikuwa anatoka nje. Alikuwa anaonekana na sifa ya Kiislamu, amevaa kibaragashia. Naam, wanawake wale wakaogopa kutizama pale, wakawa wanaonesha tu kwa vidole kwamba afunge. Je, ni nani aliye mstaarabu kati ya mwanamke na mwanaume? Je, ni nani aliye jasiri kati ya mwanamke na mwanaume? Twende kazi sasa. Abdalla ni nani? Halima ni nani? Naam, karibu